Mashabiki wa soka wa Yanga bado hawajui kilichoipata timu hiyo yenye nyota wakali na walioonekana huenda ikawa timu pekee ya Tanzania kutinga robo fainali kabla ya upepo kubadilika ghafla. Lakini kuna kocha mmoja ameamua kufichua kodi zinazoweza kuwabeba wananchi katika mechi ya mwisho ya kundi B ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya JS Kabylie ya Algeria. Kocha huyo aliyewahi kuinoa Simba na kuwahi kufanya kazi Uganda amefichua kuwa kama Yanga inataka kumfaidi zaidi Allan Okello iliyemsajili katika dirisha hili dogo, basi imtumie kama mshambuliaji wa pili, yani namba 10 na sio winga kama ilivyo sasa. Akizungumza na moja ya chombo cha habari, kocha wa zamani wa Simba na Vipers ya Uganda alikotokea Okello, Mbrazili Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho, amesema Yanga imepata mchezaji mzuri, lakini amemwangalia katika mchezo uliopita ugenini dhidi ya FAR Rabat ya Morocco na kubaini hachezeshwi eneo zuri. Robertinho amesema amewahi kukutana na Okello akiwa na timu nyingine kabla ya kutoa Vipers iliyoiuzia Yanga nyota huyo hivi karibuni, na alikuwa akimpasua kichwa kutokana na ubora aliokuwa nao uwanjani. Nikimnukuu Robertinho amesema, Okello wa sasa hivi si yule ninayemfahamu, kwani ana kiwango bora kuliko kile anachokionyesha Yanga kwa sasa, kwani kuna nafasi anayocheza inaziba ubora alionao. Okello akichezeshwa namba 10 atakuwa hatari zaidi, kwani anabadilika kabisa akiwa eneo hilo, anakuwa na nguvu ya kutoa pasi nyingi za mabao, lakini pia ana uwezo wa kufunga kwa urahisi zaidi akiwa hapo. Anavyotumika sasa kama kiungo wa pembeni kunampa changamoto kwa kuwa hana nguvu na kasi ya kumudu majukumu ya kucheza eneo hilo. Naamini Yanga imepata kiungo mzuri sana kwa kuwa akibadilishwa nafasi hata washambuliaji watafurahi zaidi kucheza naye kutokana na ubunifu aliokuwa nao. Wakati Okello akiwa KCCA na mimi naifundisha Vipers, nilikuwa nikifanya kazi ngumu ya kuunda eneo la ulinzi na la kiungo ili kumdhibiti. Mwisho kunukuu. Okello alitoa Yanga katika dirisha dogo la usajili msimu huu akitokea Vipers, timu iliyokuwa ikinolewa na Robertinho. Kabla ya hapo aliwahi kuichezea Kampala City ya Uganda na alikuwa kati ya mastaa waliopenya katika hesabu za kocha Pedro licha ya kukuta mastaa wanaofanya vyema kikosini. Hata hivyo, nyota huyo ameonekana kukosa makali kutokana na kupangwa eneo la pembeni kama winga, na kama Yanga itaamua kutumia ushauri wa Robertinho itakuwa na maana ya Pacome Zouzoua ampishe eneo la namba 10 ambalo pia lina wachezaji kama Mudathir Yahya. Tangu atue Yanga, Okello amefanikiwa kucheza kikosi cha kwanza mara kadhaa huku akifikisha dakika 339 katika mechi tano alizocheza, lakini hana bao lolote hadi sasa. Imeandikwa na Victoria Melkiadi na kusoma kwako na Mihamza Saifu.